Habari yako? Mimi naitwa Pastor Mangapi. Leo nilikuwa nataka nizungumze nawe kitu kimoja kwamba watu wengi tunafanya juhudi hasa katika kupambana ili tuweze kufanikiwa. Lakini unapoona mtu amefanya juhudi zake za kutosha na hajafanikiwa, zipo sababu nyingi sana ambazo zinamfanya mtu asifanikiwe. Sasa sababu moja ambayo nataka nizungumzie hapa ni sababu ya kimazingira. Ukiona umekaa kwa muda mrefu kwenye mazingira ya namna moja na bado hujafanikiwa, basi ujue hayo mazingira sio rafiki kabisa. Kuna mtu mmoja anaitwa Praise George aliwahi kusema kitu kimoja kwamba if you stay in the same position or place in 5 or 6 or 7 years and you are broke, exit that environment. Unaona kwamba ukiona umekaa mazingira fulani namna moja au nyingine, yani mazingira ya namna moja kwa miaka 5, 6, 7 na bado uko vile vile, hebu jaribu kutafuta mazingira mengine, kwa sababu unaweza kutafuta mchawi ni nani, kumbe mazingira hayo sio rafiki. Kwa wale Wakristo wenzangu ambao wanasoma Biblia, ukisoma kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4, kuna mtu mmoja anaitwa Yohana Mbatizaji. Alizaliwa mjini Yudea, akakulia mjini, lakini tunaona alipoanza kufanya kazi hakuweza kufanya kazi pale kwa wazazi wake au kwa ndugu zake, akatoka akaenda jangwani, ndiko ambapo alifanya kazi. Na tunaona kabisa kwamba kazi yake kubwa ilikuwa ni kuhubiri na kubatiza watu, na watu walimfuata sana sana. Mpaka leo kumzungumzia Yohana Mbatizaji, unazungumzia lile tukio la yeye kubatiza na ambalo lilifanyika nje kabisa ya mazingira ambayo alizaliwa. Kwa hiyo jitahidi sana kufikiria hayo mazingira ulionayo, bila shaka si rafiki. Kwa hiyo ukiona umekaa muda mrefu sana haujafanikiwa, bila shaka mazingira hayo sio rafiki. Jaribu kutafuta mazingira mengine ambayo yanaweza kukufanya usogee hatua fulani kwenda hatua nyingine. Asante, Mungu akubariki sana. Naitwa Pastor Mangapi. Bye bye.